Afya kujiuzulu katika muda wa wiki 2 katika hatua inayolenga kuboresha huduma za afya kaunti hiyo. Sababu kuu ikiwa ni kuzembea kazini na kudorora kwa sekta ya afya katika kaunti hiyo. Hebu na tupate kilichojiri.
Gavana wa Murang'a Irungu Kangata amewafurusha kazi wasimamizi wakuu tano wa huduma za matibabu na kuwapa makataa ya wiki 2 ili kutoa nafasi kwa usajili mpya katika hatua inayoonekana kama ya kuimarisha na kuboresha sekta ya afya kaunti hiyo. Wasimamizi hao wa huduma za matibabu kutoka hospitali ya Murang'a, Maragua, Kirwara, Murirwaja na Kangema wana hadi Septemba 7 kujiuzulu katika wadhifa wao.
In the health sector, the county has decided that the future deployment of medical superintendents will have to undergo a suitability test conducted internally by a committee in consultation with the county secretary and the CEC in charge of health. To implement these changes, all medical superintendents in our level 4 and level 5 hospitals are hereby directed to step down from 7 of September 2023.
Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya kaunti hiyo, Kangata amesema kaunti itatangaza nafasi hizo kuwa wazi kwa walio na nia ya kuomba kazi na watakaofaulu wataajiriwa.
The chief officer in charge of health will issue a notice tomorrow inviting applications for doctors interested to act as medical superintendents in respective hospitals. An objective suitability assessment test will be conducted, and the top 3 doctors will then undergo an oral examination before a committee to be constituted by the Chief Officer Health and the County Secretary.
Haya yanajiri kufuatia malalamiko yaliyoibuka baina ya wakazi kuhusu huduma mbovu za afya wanazopokea katika vituo hivyo vya afya, kuzembea kazini sawia na ukosefu wa dawa za kutosha, huku madai yakijiri kuwa huenda yanaibiwa. Fauka ya hayo, gavana huyo ameagiza utumizi wa miundo ya kiteknolojia ili kuboresha utoaji wa huduma za afya. Amin Abdurahman, Runinga ya Look Up.
Na maafisa.